Ndira Rukingisi.
Grace Rubandira. Unamfahamu? Haya, hebu ngoja akwambie Grace, hebu mwambie kuhusu mradi huu.
Fundi alikuja kutengeneza, akatengeneza maji akatoka kule tu. Alipojaribu maji yaje huku yakakataa, fundi akaondoka kaacha maji yanatoka kwenda nje. Na mpaka sasa maji yanatoka nje tu, hayaendi, hayaji huku.
Yaani fundi alipokuja alienda ataenza kwenye chanzo, maji kwenye chanzo yanatoka, lakini hayaji huku kwenye nani, kwa matumizi ya watu hayaji. Na mpaka saa hizi hayatoki. Toka mwezi wa 3 mpaka leo hakuna maji, hayatoki.
Fundi ya kutengeneza.
Sikiliza, njoo hebu sikiliza mhandisi, wewe ulifika kwenye mradi au uliambiwa? Kwamba baada alipotengeneza ulifika ukajihakikishia kwamba fundi ametengeneza na maji yametoka? Kwa hiyo ukufika. Tuache hadithi ya mhandisi. Naomba basi kujua huyu mtu, naomba mtafute, mwambie arudi atengeneze mradi huu, na naomba wewe uthibitishe kwamba maji yametoka, watu wanakunywa maji hapa hivi. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Baada ya kumaliza kutengeneza huyu mfundi, kesho kutwa itisha mkutano wako wa serikali ya kijiji, nani, wa halmashauri ya kijiji, mkutano wa kijiji. Na uambie ajenda tunaenda kuunda upya bodi ya nini? Ya maji. Na pale watu mnapokutana pale mjue nani atafaa kusimamia mradi huu. Wanakamati mnavyojua ni wenyewe mnafahamiana. Cha watu ambao ni waadilifu, wenye kuthamini kazi yenu na wenye kuwaheshimu nyinyi kama wananchi. Na fedha ile lazima mfungue akaunti. Umeshafungua akaunti? Basi kuwe na uwazi kwamba majukumu yao ni kusimamia mradi huu pamoja na kusoma mapato na matumizi na kuhakikisha kwamba mradi huu unasonga mbele. Huu mradi ni wa kwenu nyinyi wananchi, na lolote hapa ni la kwenu. Huyo mtu si George si nani, sio mradi wa kwake. Tumeleta hii kwa ajili ya wananchi wote wa Busami. Fedha ikipatikana hapa ikizidi, jengeni hata zahanati. Tumieni hela kufanyia kujenga zahanati. Baada ya kuchanga hela yenu mfanyeje? Mnazalisha hapa.
Shauri mtendaji wa kijiji cha hapa Busami. Kamati tutakayoiunda tutaisimamia chini, itakuwa chini ya halmashauri ya kijiji, na ile kamati itatambua kwamba huu mradi wa maji ni mali ya kijiji kizima cha Busami, sio mali ya kamati tu.